Hi guys, karibuni tena katika kipindi chetu. Kwa siku ya leo tutakuwa na mada tofauti kidogo ambayo itataka kutuonesha ni jinsi gani unaweza ukajitibu pressure unapokuwa nyumbani. Hii pressure siku hizi imekuwa haichagui kwa kutokana na maisha tunayoyaishi ya kila siku. Watu wengi wamekuwa na tatizo la pressure, pressure inapanda, pressure inashuka. Unakuta mtu akishtuliwa tu kidogo pressure imepanda, akishtuliwa kidogo pressure imeshuka. Kwa hiyo pressure ziko za aina tofauti tofauti, lakini hapa tunaongelea pressure za jumla. Pressure ya jumla hiyo ya kupanda, hiyo ya kushuka. Sasa ufanyaje ili hiyo pressure yako ibaki normal, yaani ubaki na pressure ya kawaida? Kwa hiyo tunaangalia ni jinsi gani unaweza kufanya ili pressure yako ibaki kawaida, pressure yako ibaki normal, yaani uwe hauna tatizo la pressure kabisa, uondokane kabisa na hilo tatizo la pressure. Kwa sasa tuangalie kwanza sababu ambazo zinasababisha mpaka mtu unakuwa na pressure. Pressure inasababishwa na vitu tofauti tofauti. Kwanza kabisa kuna msongo wa mawazo. Mtu unapokuwa na msongo wa mawazo, mawazo mengi sana kichwani, labda umesumbuliwa na familia, umesumbuliwa na mpenzi, umesumbuliwa na maisha tu, maisha yanakuchanganya. Kwa hiyo unapokuwa na mlolongo wa mawazo katika kichwa chako, hiyo inakusaidia, unakuja unapata tatizo la pressure. Unakuwa mara ukishtuka kidogo moyo unadunda, mapigo yanabadilika ya moyo yanaanza kwenda mbio. Sababu nyingine ni ya kutumia vyakula vyenye mafuta mengi. Yaani unakuta mtu anapenda kula nyama nyama zenye mafuta, asubuhi supu, mchana, yani vyakula vile ambavyo vinakuwa na mafuta mengi. Yaani mtu anashindwa kupangilia mlo wake vizuri. Kwa hiyo unapokula vyakula vingi vya mafuta, yale mafuta yanapoingia mwilini yanaenda yanaingia kwenye mzunguko wa damu. Lakini kwenye mzunguko wa damu yanaenda kwenye moyo. Kwa hiyo inasababisha ile moyo, mafuta yanaenda yanazibaziba kwenye ile mishipa midogo midogo ya damu. Moyo unasukuma damu. Ile mishipa ambayo inapitisha damu yanaenda yanaganda yale mafuta ambayo unakuwa unatumia kila siku. Kwa hiyo sio vizuri sana kwa mtu kutumia vyakula vyenye mafuta mengi. Tumia mafuta kiasi, usipende kutumia mafuta ya wanyama. Watu wengine wanapenda kutumia mafuta ya wanyama kama mafuta ya ng'ombe. Unakuta watu wanapikia mafuta ya ng'ombe, kumbe baadaye yanakuletea madhara, unakuja unaanza kupata na pressure. Pia pressure kwa kutumia vitu vyenye sukari sana na vyenyewe vinasaidia, baadaye unakuja unapata tatizo la pressure. Pia pressure kwa watu ambao wanakuwa na unene wale wa kupitiliza. Yaani unakuta mtu ana unene ule wa kupitiliza, yaani amenenepa. Kwa kiasi kwamba na mtu hadi anenepa anakuwa na mafuta mengi mwilini. Sukari pamoja na mafuta vikiwa vingi mwilini vinasababisha mtu anakuwa mnene, na kulingana na asili ya mtu mwenyewe. Kwa hiyo unakuta watu wengine ni wanene, yani wanene. Kwa hiyo unakuta yale mafuta yanakuwa yamezidi mwilini, yanaenda yanazibaziba kwenye mishipa ya damu. Kwa hiyo damu pia mishipa inapokuwa imeziba na yale mafuta ndio yanasababisha mtu unapata nini? Unapata pressure. Maanake damu inakuwa haipiti vizuri. Sasa tuangalie jinsi gani ambavyo unaweza ukajitibu. Na pia kwa hao watu wenye wanakuwa na kisukari, yaani mtu unapokuwa na sukari alafu imeambatana na pressure mbaya sana. Sasa tuangalie ni jinsi gani ambavyo unaweza ukajitibu mwenyewe pressure unapokuwa nyumbani, na usisubiri ipande wala usisubiri ishuke. Yaani pressure kwa ujumla mwenyewe unajitibu mwenyewe unapokuwa wapi? Nyumbani. Kwa hiyo tuangalie jinsi gani ambavyo unaweza kufanyaje, unaweza ukajitibu mwenyewe unapokuwa nyumbani. Kama unavyoona, huu ni mjani kama unavyoona hapa. Huu ni mjani wa mtopetope. Kwa wale ambao wanafahamu mtopetope, matunda fulani ya mtopetope yanakuwa na miba miba ya matopetope, matopetope. Sasa huu ni mti wa matopetope, ndo haya matawi yake. Haya matawi ni dawa nzuri sana ya pressure. Haya matawi yanasaidia gonjwa la pressure na ukabaki kawaida, yaani siku zote, na wala usije ukasumbuliwa tena na pressure. Kwa hiyo unachukua jani lako kama unavyoliona hili, Na mtopetope, huu ni mtopetope kama nilivyokuonyesha vizuri. Kwa hiyo unachukua jani lako kama hili, unaenda unaliosha vizuri. Ukiliosha unalichemsha. Ukilichemsha unachukua maji yake, unachemsha na maji safi kabisa ya kunywa. Unachukua yale maji yake, unakuwa unachukua nusu glasi, nusu glasi kabla ya kula chochote asubuhi, unakuwa unakunywa yale maji yaliyochemsha mtopetope. Kwa hiyo unakunywa yale maji asubuhi, unaangalia mwenyewe, na jioni kabla ya kulala unakuwa unatumia nini? Unatumia dozi yako. Kwa unaweza ukatumia kwa siku kulingana na wewe mwenyewe ambavyo unajiona. Kwa hiyo unaweza ukatumia hata kwa siku 3 tu, unaweza ukatumia kwa siku 5 kulingana na wewe ambao unaona imekuathiri kiasi gani. Na kuhakikishia utapona kabisa maidia. Ni dawa nzuri sana na inafaa kwa matumizi ya kiafya. Asanteni sana kwa kunisikiza. Usisahau kusubscribe ili kuendelea kupata mambo mazuri na vipindi vizuri vinavyofuata. Pia usisahau kubonyeza alama ya kengele ili kujua ni kipindi gani kinafuata. Pia usisahau kulike. Asante.